Mtu wa Mungu, ili uweze kuongezeka lazima cha kwanza uanze kuongeza wewe. Na unaanza kuongezaje wewe? Ni pale ambapo unapochukua hatua kwa habari ya maisha yako. Pengine unatafuta fedha, unatafuta biashara, unafanya biashara, unatafuta kazi, unataka kuongezeka kibiashara na unataka kuongezeka kikazi. Lazima cha kwanza uanze kuongeza wewe. Ukishaanza kuongeza wewe, ndipo na wewe utakapoongezeka. Yesu Kristo asifiwe sana. Maandiko anasema heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Tafsiri yake ndiyo inayozungumza hapa kwamba ukitaka kuongezeka lazima cha kwanza ukubali kuongeza wengine kwanza. Ili Yesu aweze kuongezeka ilibidi aongeze wengine kwanza. Ndio maana akachukua wanafunzi 12 akaanza kutembea nao, akawaongeza ujuzi, akawaongeza neema, akawaongeza upako na akaongeza mamlaka, wakaanza kutenda kazi. Mwisho wa siku Yesu akaanza kupata pumziko, akaanza kuagiza. Ilifika wakati Yesu Kristo akasema sasa ninawatuma. Maandiko anasema kitabu cha Luka kwamba akawaita thenashara 12, akawapa mamlaka na uwezo, akawaagiza. Alivyowaagiza akawaambia, nendeni mkahubiri Injili, nendeni mkawaambie kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, umekaribia. Kwa nini ilibidi awaite? Maanake alijua kwamba hapa ili niweze kuongezeka lazima nami niongeze. Akaongeza mamlaka ndani yao, akawapa na uwezo, alafu akawaagiza wakaenda kufanya kazi. Tunaona Yesu alibaki nyumbani ametulia tu, alikawa amerelax mahali fulani, alafu wanafunzi 12 wakaenda kupeleka Injili. Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Pale ambapo unapotamani kuongezeka lazima ukubali kuongeza watu wengine. Yesu asifiwe sana. Pengine ni mama uko mahali hapa, unataka kuongezeka kibiashara na unataka kuongezeka kiuchumi na unataka kuongezeka kikazi, na uko mahali hapo unanisikiliza. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, sikiliza vizuri kabisa kwamba ukitaka kupanuka mipaka yako kibiashara au kiuchumi, hakika ni kwamba lazima ukubali kuongeza watu wengine. Unakuta kuna mtu alikuwa na shida na shilingi 5,000, alafu amekuja dukani kwako akakwambia, mama, leo sijala chakula kabisa, watoto wangu, familia yangu ina njaa, hata hapa navyoongea jana tumelala njaa, hatujala chochote, ninaomba tu kama unakaunga hata kidogo, naomba nisaidie nikapikia watoto wangu waweze kula. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ehe, alafu huyo mtu ukamnyima. Manake utakapomnyima huyo mtu itaonekana ishara ya kwamba wewe hutaki kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nikupe mfano mwingine. Wakati Eliya aliposikia sauti ya Bwana Mungu na kumwambia ondoka nchi ya Sarepta, utamkuta mwanamke mjane ana mtoto mmoja aliyefiwa na mume wake. Akamwambia Eliya, nenda kaa pale, alafu mpaka pale mvua itakapoanza kunyesha au njaa itakapoisha. Eliya hakujua kwamba yule mama mjane hana chakula au ana chakula, alikuwa hajui, ingawa alikuwa ni nabii, lakini alifuata maelekezo. Kwa nini Eliya alienda? Alifuata maelekezo. Maanake yule mwanamke alikuwa na hitaji la kuongezeka, lakini alikuwa hajapata mtu wa kumwongeza. Maanake ili uweze kuongezeka lazima upate mtu wa kumwongeza. Ukipata mtu wa kumwongeza ndipo utakapoongezeka. Naangalia Eliya alipofika kule mwanamke mjane akamwambia ya kwamba nataka kula chakula. Mwanamke akamwambia, hata sisi hapa tuna njaa kutosha, nina kibaba cha mafuta na konzi moja ya unga, nataka nitengeneze mkate kidogo tule na mwanangu ili tufe. Eliya akamwambia, sikiliza nikwambie mama, nitengenezee mimi kwanza niweze kula, nitakapokula mengine yatafuata baadaye. Yule mwanamke alifata maelekezo kama vile Eliya alivyofuata maelekezo kwa Mungu, akaenda kwa yule mwanamke, na yule mwanamke alipofikiwa na nabii Eliya, naye mwanamke akafata maelekezo. Alivyofuata maelekezo hayo, basi yule mwanamke akatengeneza ule mkate pamoja na kamaji kidogo, akampa Eliya, akala chakula akashiba. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu ya Kwamba nini kilitokea hapo? Maanake kilichotokea pale ni kwamba baada ya Eliya kula ile chakula, akamwambia sasa, mama, ulikuwa unasema unasikia njaa na unataka upike ule na mwanao alafu ufe. Akamwambia sikiliza, nikwambie mimi ni nabii, Mungu ameniagiza nije hapa kwa ajili ya maisha yako. Akamwambia sikiliza, hautakufa na wala hutakuwa na njaa. Akamwambia nataka ukateke vitu kwa majirani, mapipa na mapipa ulete hapa ili niweze kukubariki. Akamwambia inawezekanaje? Yule mama akamwambia kijana wake, hebu nenda kazime mapipa. Akaenda kuzima mapipa. Sikiliza nikwambie, ile chupa ya mafuta sasa hebu imimina kwenye pipa la kwanza. Yule mwanamke alivyoinamisha ile chupa mafuta, kale kadogo tu, kale ka mafuta ilianza kumiminika mafuta, si mchezo. Mapipa na mapipa yalijaa, mapipa na mapipa yalijaa. Mtu wa Mungu, kwa nini yule mwanamke aliongezeka? Mipaka yake ilipanuka na akaongezeka kwa habari ya chakula na kwa habari ya mafanikio. Akawa mfanyabiashara mkubwa sana wa mafuta katika kile kijiji cha Sarepta. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili uweze kuongezeka lazima ukubali kuongeza watu wengine. Yesu Kristo asifiwe sana. Natamani nikwambia kwamba hebu sasa anza kuchukua hatua ya kuanza kuongeza watu wengine ili na wewe uanze kuongezeka. Pengine unataka kazi ipanuke, unataka biashara iongezeke, na unataka huduma yako ipanuke. Anza kupalilia toka hapo ulipo, nenda palilia huduma ya mtu mwingine, mtumishi mwingine. Nenda pale, mwambie nimekuja kukusaidia kazi kidogo ndani ya mwezi moja, miezi miwili. Unapiga kazi ya Mungu, unafundisha neno pale, mnashirikiana kwa mambo ya kiroho. Unashangaa baada ya muda mchache kutoka pale utakapoanzisha kwa habari ya wito wako, utaanza kuona unaongezeka kwa habari ya utumishi wako. Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Aha, sasa hiyo nimekupa ni pointi moja sana kubwa ambayo inaweza kukusaidia. Maana watu wengi wanalia, wanasema nitaongezeka vipi, nitapanuka vipi, lakini kumbe amesahau. Ili uweze kuongezeka katika kwa namna yote au katika kila eneo, hakikisha katika hilo eneo unataka kuongezeka, anza kuongeza watu wengine, alafu Mungu anakurudishia mara mbili. God bless you. Mungu wangu akubariki. Yesu Kristo aliyeko mbinguni awe pamoja na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo natangaza neema na nguvu juu ya mtu aliyesikiliza hapa, anatamani kuongezeka, nami namwombea katika jina la Yesu, mpe moyo wa kuweza kuongeza watu wengine ili na yeye aweze kuongezeka. Namwombea neema na Roho Mtakatifu ukamsaidia kuelewa mambo haya ambayo nimeyatamka hapa. Karama sepirikataya, kwa damu ya mwana kondoo ninatangaza neema hii iwe juu yako, neema ya nabii moto iwe juu yako, ili neno likaote ndani yako, limepandwa ndani yako na likanyeshewe mvua ya baraka ya Mungu na likaote likalete matokeo. Baada ya muda nitaanza kuona mtu mmoja hapa akiongezeka na kupanuka katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Baba, naomba nakushukuru. God bless you. Niko mahali Arusha, maeneo ya Ngusero, namtumikia Mungu kupitia huduma ya GM Ministries.